Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia,
Elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Wizara yetu ya Elimu inafanya kazi nzuri kusimamia elimu Tanzania.
Karibu ni wiki ya ubunifu Tanzania na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa jijini Dodoma. Kinachofanyika, kinachoendelea hivi sasa ni katika uwanja huu wa Jamhuri jijini Dodoma, na hivi sasa tutakuletea mengi yanayohusiana na maadhimisho ya wiki hii ya ubunifu Tanzania. Kikubwa hivi sasa anawasili mgeni rasmi makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman ambaye ameshafika tayari katika viwanja hivi vya Jamhuri hapa jijini Dodoma. Kwa hiyo yatakuwa mengi yakijitokeza, hasa yale yanayohusiana na wiki ya ubunifu Tanzania. Karibu.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia,
Elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Ikumbukwe tu kwamba Taasisi ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ni miongoni mwa wadhamini wa maonyesho haya ya mwaka huu 2022 ya ubunifu, na kikubwa ni kwamba wao wakishirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wanayo mengi ya kuonesha, na mgeni rasmi ameweza kuvutiwa sana na yale yanayofanyika hapa, na hivi sasa anapewa ufafanuzi wa masuala mbalimbali kama unavyoweza kushuhudia.
Cha kuweza bidhaa unazoziona zote hapa mheshimiwa zimetokana na mwani. Kuna sabuni, kuna mafuta, kuna lishe ambayo nayo imeongezwa vionjo vya mwani na bidhaa tofauti. Karibu sana.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia,
Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman yuko katika banda la Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela, miongoni mwa wadau wakubwa katika masuala ya ubunifu, sayansi na teknolojia.
Yaani kampuni imeanzisha na inafanya kazi vizuri, tunatengeneza pia, tunafanya kazi na kampuni ya A to Z katika kutengeneza hizo filter.
Kuna mambo mengi ambayo anapata ufafanuzi kutoka kwa waratibu wa banda hili.
Ikihitajika hata 1,000 kwa wiki tuna uwezo kuzitengeneza. Ni kama unavyoona hapa. Haya maji mheshimiwa, ni maji safi na salama kutoka kwenye hali hii hadi matumizi. Maji safi na salama. Na hizi ndio tulikuwa kwenye MAKISATU, tumeshinda tuzo ya MAKISATU na ile shirika la afya duniani. Na tuna bunifu zingine nyingi, lakini hii tu tumeitumia kama mfano mojawapo ya. Asante sana mheshimiwa.
Ni gari ambayo tumeitoa ya mfano. Kwa hiyo kwenye gari ambazo tunatarajia kuzitoa kwa maana ya mass production kuna marekebisho ambayo tunakwenda kuyafanya baada ya kupata mapendekezo kutoka TBS.
Naam, hivi sasa ndivyo mgeni rasmi makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman akimaliza zoezi la ukaguzi mabanda yanayoshiriki katika maonyesho haya ya ubunifu mwaka 2022 hapa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Akitoka hapa ni moja kwa moja katika jukwaa kuu ambako atakuwa akitarajiwa kutoa hotuba.
Elimu, Sayansi na Teknolojia,
Wiki hii ya ubunifu na maadhimisho ya mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu yana maana gani?
Teni viongozi tusogee upande wa kulia, wabunifu karibuni. Vyama vya siasa tukiongozwa na Chama cha Mapinduzi, kama tupo viongozi wa vyama
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ana majibu.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Masoud Othman, kwa kukubali mwaliko wetu kuja kuwa na sisi na kama nilivyosema kutuheshimisha kuja na mwenza wako. Najua mna shughuli nyingi sasa hivi, vile vile upande wa Serikali ya Mapinduzi ni kipindi cha budget, lakini tunashukuru sana kwa kuja kutufungulia maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa iliyoambatana na kilele cha mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa mwaka wa 2022 maarufu kama MAKISATU na maonyesho ya bidhaa za bunifu na teknolojia mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu na kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya sayansi na teknolojia ni sehemu ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita ya kuongeza hamasa ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kuongeza kasi ya maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu yanafanyika pia katika mikoa 16 nchini.
Katika wiki hii ya ubunifu tumeshuhudia wabunifu mahiri 200 wameibuliwa na wanatarajiwa kuendelezwa na serikali.
tayari. Haya, tunawashukuru. Twendeni majaji, viongozi wa dini tusogee, na mwisho tutamaliza na kamati ya maandalizi iliyofanikisha jambo hili zito kabisa.
Je, mashindano haya ya kitaifa yanashindanishwaje? Hii hapa ni kauli ya waziri wa elimu.
Katika mchakato mzima wa mashindano ya mwaka 2022, jumla ya wabunifu wachanga 862 kutoka Tanzania bara na Zanzibar wamejitokeza kushiriki. Washiriki wametoka katika makundi 7 ambayo ni shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi stadi, vyuo vya ufundi, vyuo vikuu, taasisi za utafiti na maendeleo ya pamoja, Na maendeleo pamoja na sekta isiyo rasmi. Ili kupata wabunifu 86, yaani wabunifu 10 kutoka katika makundi 6 na 26 kutoka kundi la mfumo usio rasmi, ambapo kila mkoa umetoa mshiriki mahiri mmoja ambao anashiriki katika kile cha mashindano na maonyesho haya, ndio ambao umeyatembelea leo Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio anatupa idadi hii ambayo tumeiona ya washiriki wa mashindano haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia hatua hii ya kupata washiriki 86 wa kilele cha mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ulifanyika mchujo kwa uwazi katika kundi kupitia timu huru ya tathmini. Aidha, wabunifu hao watashindanishwa kupitia tathmini inayoendelea kufanywa na timu huru ya tathmini na hatimaye kupata wabunifu mahiri 21 miongoni mwao, kwa maana ya washindi watatu kutoka kila kundi. Hao ndio watapewa tuzo na vyeti siku ya tarehe 19 Mei 2022 wakati wa hafla ya kufunga maadhimisho ya siku ya ubunifu kitaifa ambayo itakuja kuhudhuriwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mliofanikisha jambo hili kwa heshima na taadhima, na sisi tusogee.
Mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, ambaye amemwakilisha rais wa Zanzibar na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, yeye akawa na ujumbe maalum kwa wananchi, waandaaji na washiriki wa mashindano ya mwaka huu pamoja na wiki ya ubunifu.
Natoa wito kwa wananchi wenzangu, tuhamasike kushiriki katika kuonesha vipaji tulivyobarikiwa na kuweka mkazo katika matumizi ya teknolojia mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwahimiza na kuwahamasisha wananchi wa mkoa huu wa Dodoma pamoja na mikoa jirani kuja kuyatembelea mabanda ya maonesho yaliyoandaliwa katika uwanja huu wa Jamhuri kwa lengo la kuonesha na kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali katika maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu na Maonesho ya Sayansi na Teknolojia kwa mwaka huu wa 2022.
Je, mgeni rasmi Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amezungumziaje kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya ubunifu na mashindano ya MAKISATU inayosema ubunifu kwa maendeleo endelevu?
Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, nimefurahishwa na ubunifu wa kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema ubunifu kwa maendeleo endelevu. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha Watanzania katika ngazi mbalimbali kufanya jitihada za kubuni utengenezaji wa bidhaa na kutumia teknolojia zenye kuchangia ukuaji wa uchumi hasa wa viwanda na kufikia hatua ya maendeleo endelevu. Hatua hiyo ina mchango muhimu katika kufikia dhamira ya serikali zetu kuimarisha uchumi na kuongeza fursa nyingi zaidi za ajira nchini. Matarajio ya serikali ni kwa ubunifu na teknolojia zinazoibuliwa na wabunifu na wagunduzi nchini zitaongeza tija katika uzalishaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda, kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa pamoja na kuboresha na kurahisisha utoaji wa huduma katika nyanja mbalimbali.
Naam, hivi ndivyo ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya ubunifu na mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia na ubunifu MAKISATU mwaka 2022 yalivyofanyika hapa katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma.
Naam, Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye amemwakilisha Rais wa Zanzibar katika shughuli hii anawapungia mikono wasanii waliotumbuiza. Sholo, twende bana, we twende tu.
Kumbuka tu shughuli yote hii imeweza kuratibiwa vyema na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana pamoja na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia pamoja na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa lile la UNDP.
Haya, brass band tuache Sholo Mwamba sasa aje. Ehe. Na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar anakwenda kupiga picha pale. Brass band, asanteni.
Ndalini Media, popote tunakufikia.
Naam, haya Sholo Mwamba, kazi kwako sasa.
Mimi ni Godfrey Kusolwa na hivi ndivyo mgeni rasmi akiondoka hapa kwa kuweza kupata picha pamoja na baadhi ya wadau walioshiriki katika maadhimisho haya.
Maliza hiyo. Mike haziongei.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kazi inaendelea, kitabu kiendelee.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Wizara ya Elimu,